Tamasha hili litafanyika tarehe 8, siku ya wanawake duniani, na kwa namna ya pekee tumeleta hili tamasha kwa ajili ya kuwapongeza wanawake wote siku yao ambayo ni tarehe 8, kumpongeza mwanamke namba 1 au raia namba 1 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kile anachokifanya katika kuenzi utamaduni wetu. Wote tunafahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo inategemea vyanzo mbalimbali katika kutuletea kipato, lakini kikubwa zaidi ni sekta ya utalii. Unapoongelea utalii wa utamaduni, ni moja kati ya utalii ambao unakuwa sana nchini Tanzania. Hivi karibuni tulikuwa na filamu ya Royal Tour ambayo kimsingi imeleta matokeo makubwa sana kwenye sekta ya utalii. Tunafahamu kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kwamba kwa mwaka 2025 tuweze kuwapata watalii milioni 5, na huu ni mwaka 2025. Lakini katika vitu vikubwa sana ambavyo vimechangia mafanikio hayo ni filamu ya Royal Tour. Sasa tunapoongelea utamaduni hatuwezi tukaacha kuongelea Royal Tour pamoja na utamaduni wetu sisi. Utamaduni wetu, watu wengi sana wanakuja hapa nchini Tanzania kujifunza lugha yetu ya Kiswahili, ni sehemu ya utamaduni. Mavazi yetu ambayo tunavaa ni sehemu ya utamaduni. Namna tunavyokwenda kwenye misiba, kwenye sherehe mbalimbali, kwenye kuweza kubatiza watoto, kwenye kuwapatia sakramenti mbalimbali, lakini pia kwenye kuzaliwa, masuala mazima ya harusi, pote huko tuna practice utamaduni wetu wa Kitanzania. Wageni wengi sana wanakuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuvutiwa na utamaduni wetu. Sisi ni wakarimu, sisi ni watu ambao tuna hekima, tuna busara, lakini pia tumetanguliza maadili mbele. Kwa hiyo watu wengi wanakuja hapa na tunapata fedha nyingi za kigeni kupitia utalii, lakini tunapoongelea utalii hatuwezi tukaacha kuongelea utamaduni. Lakini jambo jingine, watoto wetu sasa hivi wamekuwa wakikengeuka, niseme hivyo, kwa sababu ya kufuata maadili na mila za kimagharibi. Si mbaya, lakini ni vema tuwakumbushe kwamba mila na desturi zetu za Kitanzania ni za kwanza, ni za thamani kubwa na ni fahari kubwa sana. Sisi tumefika hapa kwa sababu tumelelewa kiutamaduni na ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Tamasha halina kiingilio, ni bure kabisa. Kutakuwepo na mambo mengi sana siku hiyo. Kutakuwepo na mbio za kilomita 5 ambazo ni bure kabisa, hakuna kiingilio wala hakuna usajili. Kuanzia Furahisha kwenda mpaka mjini na kutoka mjini kurudi Furahisha. Watu wote, watoto, watu wazima, familia, kina baba, kina mama waje pale waweze kufanya mazoezi, wafurahie, lakini wawapongeze wanawake kwa ajili ya kile wanachokifanya katika utamaduni. Hakuna kiingilio wala hakuna registration. Lakini baada ya mbio hizo kutakuwa na utani wa makabila. Makabila mbalimbali yanataniana kwa sababu maalum. Kuna wakati wa kutaniana, kuna kabila na kabila ambao wanataniana, lakini pia kuna sababu za msingi za kutaniana. Tutaonesha pale siku hiyo.
Kwa majina naitwa Mary Malaki, ni afisa mazingira, natokea Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira Kanda ya Ziwa Mwanza. Niko hapa kwa ajili ya kushiriki pamoja nanyi katika tamasha kubwa ambalo ni Chief Hangaya Festival kwa mkoa wetu wa Mwanza. Siku hii tamasha hili limeendana sambamba na siku ya wanawake duniani ambayo kimkoa itafanyika katika eneo letu la mkoa wa Mwanza. Mimi kama mwanamke, na mwanamke ni kama dada, ni mama, ni rafiki na ni mlezi. Mwanamke ni chachu kubwa katika kusimamia mazingira na kuhifadhi. Kwa hiyo katika siku hii tuko sambamba kwa ajili ya kushiriki upande wa mazingira. NEMC tumejipanga kushiriki pamoja nanyi na tumefadhili tamasha hili kwa sababu mwanamke ni muhimu sana katika mazingira kuhifadhi na kuyatunza. Kwa hiyo tunaomba wote tuwepo katika tamasha hili kwa sababu tutatoa elimu ya kutosha kuhusiana na mazingira, jinsi ya kuhifadhi na kutunza. Tutapokea malalamiko ambayo yanatokana na mazingira na pia tutatoa elimu kuhusiana na usajili wa miradi ambayo inaendelea katika kanda ya Ziwa.
Sisi kama Yas tunaamini katika jamii yetu ni kurithishana. Kwa hiyo katika au kupitia tamasha hili la Chifu Hangaya Utamaduni Festival tunaamini tutarithisha urithi huu wa utamaduni kwa vizazi mbalimbali kama alivyozungumza Bernard hapa. Lakini swali la maana sana ni kwa nini sisi kama Yas tunadhamini Utamaduni Festival? Huu ni mwendelezo. Tumekuwa tukidhamini matamasha mbalimbali. Kwa mfano, kwa upande wa kanda ya kaskazini, Northern Zone, tuna tamasha la Masai Festival. Kwa hiyo kule tunadhamini Masai Festival, lakini tumeona kwa kanda ya Ziwa tamasha kubwa ambalo linahusisha tamaduni zote, lakini pia kwa ukubwa wake inahusisha vizazi mbalimbali ni ile la Chifu Hangaya. Kwa hiyo ni mwendelezo. Lakini kitu cha pili ambacho sisi kama Yas tunaamini, amezungumza Medani hapa, utamaduni sio tu burudani, lakini pia ni fursa za ajira. Kwa tunaamini kupitia Chifu Hangaya Utamaduni Festival inakwenda kufungua milango ya ajira kwa watu mbalimbali. Apart from that, tunaamini pia Yas Kama sehemu ya jamii ya kanda ya Ziwa, baada ya maboresho makubwa ya mtandao wetu tuliofanya kuanzia mwaka 2023, tunaamini kupitia Chifu Hangaya tutakwenda kukutana na wateja wetu, tutawaeleza maboresho ambayo tumeyafanya ya teknolojia yetu kutoka 2G, 3G, sasa hivi tukiwa na mtandao bora zaidi wa 4G na 5G, hasa kwa mkoa wa Mwanza ambako tumeukava na 5G network. Kwa kupitia tamasha hili tutakutana na wateja wetu na tutawaeleza na tutawaonyesha namna ya teknolojia yetu inayofanya kazi.